So NAIBOI, kuna issue ambayo mimi ningependa kujua, na ni issue ambayo inahusiana na janga hili la corona. Unajua tangu corona itangazwe, labda tokea watangaze kwamba kuna janga la corona, ni vitu gani ambavyo unaweza sema kwamba yani umepoteza?
Since mambo ya corona ikuje, vitu nimepoteza naweza sema ni maybe kucancel tour zangu za nje, like my Europe tour, my Australia tour, nilikuwa narudi kwa mara ya pili ya States for the memorial. So yani my worldwide tours ndo ilibidi to cancel out, postponed. Yeah, hizo ndio kibiashara zinaweza sema hizo zimeumia. Plus kuna show pia hapa tu tulikuwa tumepanga tayari, like maybe tuzi cancel pia. So kibiashara ni shows tu naweza sema ndio nimepoteza ama
Okay.
nimecancel ama whichever you want to look at it. Yeah, so
All right.
Shows nyingi. Nasema kuwa show kibao. NAIBOI, so far watu wamejifunza vitu vingi katika msimu huu wa karantini. Kuna watu wanaweza shona nguo sasa hivi, kupika vyakula tofauti.
Yeah.
Wewe umejifunza nini msimu huu wa karantini, msimu huu wa COVID-19?
tangu nianze safari yangu ya mziki, yani sijaifika pahali yenye naweza chukua break nikae nitulie.
Okay.
I'm always trying to work and figure out new ideas, how to push my music, push my creativity.
Okay.
Lakini hii time imebidi, yani sio kupenda kwangu, imebidi tu ninyamaze nitulie. Niko studio ndio, but sina ile hamu ya kuimba. Yani I'm just trying to understand me personally away from music. Ni try tu kujiangalia nione nini inanifurahisha, nini
Me time.
Okay.
inanipendeza, nini inanimotivate apart from music and all the world that I've been used to for over, I don't know, 15, 16 years.
Uh-huh.
So I'm just trying to learn myself. Hiyo ndio process niko. Bado sijai figure out vizuri, but I'm just trying to learn and understand the person I am and why vitu zingine zinanifanyikia zenye zinanifanyikia na zingine mbona zinifanyikii as a human being.
Okay. Okay.
So yeah, so
Okay.
Self-understanding, eh?
as much as corona is so negative, pia iko na
Yeah.
Positivity.
ka positive side of it when you just sit down and try to see your life all through this time and just analyze and understand who you are. So
Okay.
Oh.
niko hapo, niko kwenye learning process of the person I am.
Which is a good thing.
I know, interesting kabisa.
It is actually a very good thing kwamba unajitafuta, unajijua vizuri.
Very
Alright, so najua kwamba sasa hivi hakuna show. Changamoto ni nyingi sana. Na bila shaka watu watakuwa wanajiuliza, how do you sustain yourself?
Saizi naweza sema ni savings, which I think is almost for everybody. Apart from wale watu wako kazini, most of us tunatumia savings saizi.
Okay.
true story.
Hata side hustle yenye tulikuwa tumeinvest in bado inataka rent juu kazi haifanyiki huko, but inabidi ulipie rent kwa hizo the offices that you have.
Yeah.
So naweza sema mostly ni savings ndio tuna sustain, tunatumia saizi.
Very true. Okay.
Alafu the good thing ni niko na content nzuri, so bado royalties zinaingia from downloads and all that.
Okay.
So
Hey.
Nice.
yeah, that's how you're surviving.
Wow.
Okay.
You're lucky.
That's how I'm surviving, Pole. That's how I'm surviving.
Uko lucky, ako lucky.
Yuko lucky.
You know, angalau royalties zinamlipia kidogo. So ako tu sawa. So far, is there anything you've been working on, you know?
Yeah.
Project CV.
Tuambie tujue.
Just like I said, most of the time just trying to understand where I am. So I'm just working on myself to be a better person.
Okay.
Na nimerudi kwenye production pia, learning more instruments, learning
Oh.
Hey.
new progressions on the keyboard. I'm just trying to evolve my art. So ile time narudi najua nitakuwa on a better level as an artist from who I was before.
Okay.
We.
Okay.
Yeah.
Kadoti, nakumbuka juzi kulikuwa na pesa ambazo zilitolewa.
Royalties zile za rice.
Hata sio hazikuwa royalties as such, lakini alikuwa amesema kwamba oh, natenga pesa fulani ziweze kufikia.
Manake ilisemekana ni pesa specifically kwa wasanii. Yes.
Yaani kwamba wasanii wapewe riziki yao kwa sababu COVID-19 iko hapa. But kwa wasanii wengi ambao tumekuwa tukiongea nao umenotice kwamba walikuwa wanasema kwamba hawajapata pesa. Tuingie kwa mtu wetu wa nguvu, NAIBOI.
What do you have to say about hii pesa? Najua kwamba haijakufikia, imechelewa sana.
Zimani.
Mbona imechelewa? Ama unazungumziaje kuhusiana na sakata nzima hizi pesa za COVID-19 mahususi kwa ajili ya nyie wasanii?
When it comes to hii pesa ya wasanii, I think personally I gave up on this long, long time ago for this situation to be solved. Juu tumepigania for a very long time, for a very long time. Kama mpaka saizi ndio president anaongea about it na bado inachukua time kuimplement.
Sad.
Kenya yetu.
Sad.
I really have no sina faith sana naweza sema, yani to be honest. Sina faith sana yani, to be honest na hii government yetu.
I say sad.
Whoa.
Given even the money that's been kwenye budget ya corona, nimeona, man, mimi.
You gave up.
Plus I saw leo asubuhi nimetumiwa video fulani ya Dubai wakionyesha the ruler akiongea about how it was a desert in the 1960s, saizi iko so developed. Akaulizwa kwa nini anakimbiza hivyo, akasema I want my people to live a better life now.
Now.
Not tomorrow.
Sio kesho.
Yani he's fighting for his people. He's fighting to compete.
Now.
Dubai ikuwe the best, ikuwe number one. Kama New York iko na the tallest buildings, mbona Dubai isikuwe nayo? Sioni leaders wetu wakiwa na hiyo motivation ya kama huko nje watu wako so organized ama government iko so organized, mbona yetu isikuwe organized? For us Kenyans to live a better life now, for the schools to be better, for hata when it comes to music, royalty programs ikuwe better. Yani sioni waki compete for the better living of the people, of the citizens in this country.
Of the people.
Yani sioni, si feel.
Inahuzunisha.
Man, anyway, mambo ya pesa, man,
It is sad. Very sad.
tutaona tukiiona.
Yeah, it is sad.
Kenya. Inaitwa Kenya. Anyway, Naiboi. Ukizidi kuomboleza hapo so lazima pesa, bado hawajaweza kupokea pesa. Familia unazungumziaje so far with COVID-19? Mtoto, mama pale, hali inakuwaje?
When it comes to the family, I'm very happy and I'm very, naweza sema, fortunate enough to be blessed with a loving family.
Okay.
So na nashukuru sana, wako sawa, tuko sawa sisi wote.
Okay.
Mungu ametuweka poa, and I pray that for all Kenyans, yani kila mtu yani awe tu sawa, kuna wale wameafektiwa pia tunawaombea ni wakuja on the other side wakiwa in a better position, yani
Yeah. Better.
True.
isikue ni kama lawama kwao hii situation yetu tuko ndani saizi. So I'm just grateful that when it comes to the family, everyone is okay.
Yeah. Alright. Tukisalia kwenye familia, unajua sasa ndio umepata time, uko na time mob sana na familia yako na mtoto, unajua?
Quarantine manenos.
Are there things ambazo labda unaweza sema kwamba umejifunza kwa familia yako ama ulikuwa unajua, yani ulikuwa hujui lakini umeweza kugundua?
Kudiscover hivi. Yeah.
Most definitely, ile kitu nimelearn, I was missing a lot. You know, when everything is normal, sometimes you take things for granted.
True.
Unaingia, unatoka, unaenda studio, unaenda unarekodi, unarudi kwa nyumba. As in, you really don't appreciate the presence of the family.
That's true.
Na sasa ndio naona hiyo importance of the people in the family size, and you feel it and you see how much they really mean to you ama to me in this situation.
Okay.
So
Okay.
I'm very lucky and I'm very fortunate. Like saizi watoto wanafundishwa from home via internet, and just being there to see my son learn na mi kumsaidia na projects
Yes.
Maswali.
za nyumbani, even his mom trying to help him with these projects, and it's just an amazing thing to see what he's learning, how he's understanding things.
Okay. Okay.
To see my younger self through him is just an amazing thing, and to see how much he's passionate about his art.
It is awesome. It is awesome. Art.
Yeah, anataka kuwa footballer
Oh.
and
Okay.
Hey,
Umesikia?
It's just an amazing thing, man.
Naiboi.
So, yeah.
Naiboi sounds so excited, yeye amefurahia sana yeye kuweza kuwa baba.
Hiyo mtoto kwanza.
Tell you, so lazima tu hapo arts passion, sema kuwa sport kidogo.
Mtoto na passion.
One thing inachokufurahisha Naiboi, you know about your son, unamzungumzia so passionately. Hebu tuelezee, he's so passionate about him.
Yani anapenda sports sana sana.
Okay.
Hey.
He doesn't pay so much attention on the art side, yani.
Okay.
Okay, mtu spoti sana.
And that's an amazing thing to see two different journeys in a family when it's an amazing thing.
Yeah.
So yeah.
All right. Yeah, asante.
Hey, Naiboi is so passionate about the son. Unasikia yani mpaka sauti inabadilika anapomzungumzia Naiboi.
Ukimzungumzia mtoto lazima
Sawa Naiboi, it's good to be a father, it's good to be a parent, a mother.
it is
Hakuna kitu kizuri kama kuwa mzazi, na mzazi ambaye kwa kweli anajitolea kwa ajili ya wanawe.
Naiboi, ningependa kujua issue moja. Hii hapa ni kuhusiana na lebo yako. Inakuwaje? Naona pia wasanii wako ambao uliwasign the Band Baker wanazidi kujitahidi. So vipi? Pacho ikoaje? Hali inakwendaje?
Yeah, when it comes to na tuko tu Pacho, kwani boss
Iko
Bas.
iko nini?
nene.
Ndio hiyo.
Ah, Tuva. Yeah, yani tumepigana sana to build this label. Anyway, when it comes to the label, everything is okay. At the moment, nimesign Band Beca, and we're just working on their EP.
Okay. Okay.
And napenda sana wako busy, naona wana release mziki almost every week, which is good, and entertain their fans. I think there's a year they took a long break, so management ina try kuwaweka on the frontier, ndo
Yeah. Okay.
On toes.
we regain back the love and the trust of them being an artist from the fans. So nashukuru sana.
Which is good.
Personally, mimi album yangu iko tayari. Like I said, we signed a very big deal, which was supposed to be announced, alafu corona ikaingia. But soon soon itaannounciwa, then we start rolling out. So I'm just hopeful everything goes as planned.
Okay.